Na wasalimu wote kupitia jina la Kristo Yesu. Namshukuru Mungu kwa neema yake, namshukuru Mungu kwa wokovu wake mkuu ambao umekuwa sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo. Kwa wakati huu nimetaka niongee na wale watu wa Mungu kama ambavyo nimekuwa nikiongea katika maeneo mengi kwamba wapo watu ambao wananihurumia au wanatuhurumia sisi ambao tunakuwa na moyo wa kutaka tusimuone. Ninawasalimu wote kupitia jina la Kristo Yesu. Wakati huu niongee na watu wa Mungu wote ambao wananihurumia au wanawahurumia watu wenye moyo kama moyo huu nilionao. Yaani moyo kutokupenda kumwona mtu mwingine anaumia. Yaani moyo wa kutimiza wajibu wako kama mtu wa Mungu kama ilivyoandikwa kwenye Isaya 1:17 kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, teteni yatima, mpateni mjane haki yake. Pia 58:1 Isaya hiyo hiyo anasema piga kelele wala usiache, uambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Najua wapo wanaonihurumia au wanaotuhurumia watu wenye namna au wenye mioyo ya namna hiyo. Sasa leo nina neno la kuambia. Ni kwanza kabla sijafika mbali, siku ya leo tarehe 5, tuseme tarehe 6, sasa ni saa 8 usiku, tarehe 6, sasa niseme tarehe 6 mwezi wa 12 2024. Nimekutana na mtu wa Mungu ambaye akawa kwanza kuniona akawa ananihurumia, akiwa ananisimulia ndoto aliyoota. Akasema, Dasifa, mimi nimeota ndoto tulikuwa pamoja, mimi nikiwa na watoto. Basi pale nilipokuwa na wanangu, wakaja watu ni kama wakaja kukuchukua wewe. Walipokuja kama kuja kukuchukua wewe, wakatuchukua wakataka wanibebe na watoto. Baadaye nikaomba kwamba naombeni msinipeleke na wanangu, nimwangalie mtu mmoja pale nje nimpatie wanangu, nadhani watakuwa salama kuliko niende nao kule. Akasema nilivyoshuka tu kwenye gari kuwapeleka watoto na kuja kurudi nakuta wameondoka na wewe, alafu nawasimamisha nikitaka watuchukue wote. Nasema mbona mlikuwa mmetukamata pamoja, kwa nini mmchukue Sifa peke yake? Wanasema tulikuwa na shida na wewe, tulikuwa na shida, tulikuwa tunamtaka tu Sifa, wewe hata hatuna shida na wewe, endelea na mambo yako. Basi yule mtu wa Mungu akawa na namna kama za kunihurumia sana, ni kweli amenihurumia sana, akawa anaumia moyo kwamba Sifa si nini. Basi mimi nikawa namwambia hivi, tuna hatari kubwa, hatari zilizotuzunguka ni kubwa zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukazungumza. Na mimi najua kitu, nikamwambia tu kitu kimoja kwamba najua nimezungukwa na waovu ambao hawapendi kukemewa, hawapendi kusikia kwa habari ya uovu wao, hawapendi usikie ukisema acheni utekaji, hawapendi usikie wasikie ukiwaambia waache kumuumiza mwingine, hawapendi kuambiwa waache dhuluma, hawapendi yani wanataka sasa mtu awe huru, akishika simu akiingia mtandaoni yeye ni kutukana tu, yani hata kuzidi kujiuliza kwamba hata kama ni kweli tuseme basi ni mmomonyoko wa maadili, lakini huku sasa tumepitiliza, huku kumezidi, kwamba mtu anaweza kuingia wazi akaonyesha picha zake za uchi, akaonyesha akiwa anazini kama mbwa na mbwa nao wanajistiri, kwamba mtu anauza yani usifanye chochote, wewe nyamazaga, mwachie Mungu, ishia kwenye ulimwengu wa roho. Yeye ana uhalali wa kukuambia wewe ni mshamba, umepitwa na wakati, wewe ni zube, wewe ni fala, wewe ni rofa, wewe ni wakuja. Yaani ana uhalali kutukana maneno yote hayo, lakini wewe kumwambia kwamba unachokifanya hicho, kwanza unajidhalilisha wewe mwenyewe. Lakini pia Biblia inasema aziniye na mwanamke hana akili kabisa, kwa maana anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Aziniye na mwanamume hana akili kabisa, kwa maana anafanya jambo linaloangamiza nafsi yake. Sasa hataki, yani yeye anaona kutukane vyote anavyoweza kutukana, tukane matusi yote ya nguoni, ila wewe usimwambie kwa habari ya uovu wake, kwa habari ya ubaya wake, kwamba basi wewe unaufanya wewe unavyoweka dhani kujianika, na mimi kuna na mimi na sababu kama ulivyo na uhuru wewe kunitukana kwenye namna kwa namna nyingi, kwa matusi, si comment na nini, basi na mimi kama wakala na balozi wa Mungu duniani nina uhalali wa kukuambia kwamba hicho unachokifanya sio sawa, na utubie uovu wako huo. Usipotubia uovu wako huo, hukumu ya Mungu i juu yako. Basi nirudi kwenye ndoto ya yule mama, nikamwambia kwamba mamangu au dada yangu, najua moyo umekuuma sana kwa hivyo, lakini najua tumezungukwa ama nimezungukwa na hatari nyingi sana zaidi ya vile ambavyo unaweza ukaongea. Na nikamwambia hivi, Tunaishi hivi ni kwa sababu Mungu ameruhusu tuwe hivi, tutimize kusudi lake. Na nikamwambia hakuna mwovu anaweza akasema kwamba ningeshafanya baya kwa huyu mtoto au ningefanya baya kwa huyu binti au ningeshakuwa nimeshampoteza, ila namhurumia tu, nimemhurumia, nimempa siku kadhaa. Sio rahisi. Nimemwambia hilo jambo sio rahisi. Kama vile ambavyo Mungu anataka kila siku uendelee kuwa mwema. Mungu hawezi kumwambia kwamba Mungu, mimi sasa sio mzinzi, sijawahi kuwa mzinzi, sijawahi kuwa mwizi, sijawahi kuwa tapeli, hasa nimekuwa mwema inatosha. Kuanzia leo nitaka niwe mbaya sana, lakini pamoja na kwamba nitakuwa mbaya, bado nitaendelea kusema wewe ni Bwana, nitaendelea kusema mimi ni Mkristo, nitaendelea kusema mimi ni mlokole, ni mcha Mungu, ni wakala wa Mungu duniani. Mungu hataki uchanganye changanye. Mungu anataka leo ulivyo mwema tena uongezeke. Na ndio maana tunavookoka, unaweza kuwa unaomba nusu saa, unaomba dakika 2 unakuwa vizuri, lakini siku zinapozidi kwenda mbele unakuta unaomba nusu saa bado moyo unakuwa na uhitaji, ishara ya kwamba kile chakula tayari sasa inatakiwa kuongezwa. Sasa basi nimesema mwanadamu, Mungu atosheki na mema, anataka uwe mwema zaidi ya vile ulivyoanza, uwe mwema kupita na kupita. Shetani vivyo hivyo hataki mtu ashibe mabaya. Shetani hataki watu wake waache mabaya. Anataka alivyo mbaya leo, kama leo alikuwa na uwezo wa kuwapiga watu watano, kama ni amelewa na kuwapiga, akilewa anagombana, basi kesho apige hata 10. Kama ana kawaida ya kuzini na mwanamke mmoja, wawili, watatu kwa siku moja na kumwacha mke wake nyumbani, akamsaliti mke wake. Sasa sijajua mtu anamsaliti mke wake kama wewe mwingine atakuwa na wewe wa maana. Amsaliti mke wake, asaliti watoto, hela ambazo zingesaidia na kuwalea watoto wake, akakupe wewe danga, akakupe wewe malaya, akakupe wewe kahaba, nakupa majina, kuita majina yote mabaya kwamba labda yamkini uchukie uovu huo, kwa sababu hakuna mtu, nakuta mtu ni mzinzi tu sana, zaidi ya mbwa, zaidi ya mnyama, lakini anataka aitwe, yani hataki aitwe malaya. Hakuta mtu yani hataki aitwe mwizi, wewe mwizi wewe, hataki, anataka aitwe wewe mtu wa Mungu, wewe mtakatifu, wewe mstaarabu, hakuna kama wewe. Yani wewe. Sasa Mungu hashibi mabaya, shetani, Mungu hashibi mema, shetani pia hashibi mabaya. Nikamwambia dada, mimi najua hatari ni kubwa, lakini Mungu anaweza kutuokoa, na Mungu asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Hayo ni maneno niliimba tu kwenye wimbo nikasema, aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Hayo ni maneno tunasema wakati mgumu huu, tunajua Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutamkana kwa kuzifuata njia za uovu. Sasa tunapita kwenye giza nene ambalo limetanda mbele yetu, hatuoni njia. Nasi tunajua kwamba Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa tutabaki kwake. Mungu anaweza kutuokoa pamoja na wabaya kujiapiza kutendea mabaya, pamoja na waovu kujiapiza kutupoteza kutufanyia mabaya. Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa tutabaki kwake. Tukitoka kwake na kwake tutarudi. Chagua kimoja, unaweza ukaamua uishi kwa ajili ya wema au uishi kwa ajili ya ubaya. Mimi naendelea kusema tu kwamba najua mipango inayopangwa ni mibaya sana, lakini Mungu anakuwa hajaruhusu au Mungu hajaruhusu. Kwa maana hiyo anajua kwamba ikiwa mtu huyu atatimiza au atamaliza kazi ambayo nimetaka ifanye, nitamtia mikononi mwa waovu hawa. Lakini pia ikiwa mimi nikataka Mungu nimlinde mtu huyu awe salama mpaka mwisho nitakapotaka mimi, yote hayo yapo kwa Mungu. Warumi sura ya kwanza nasoma mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sionei haya Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ni hukumu ya Mungu iletao wokovu. Injili ni matangazo, ni maneno ya Mungu yaliyoleta hukumu ndani ya moyo wa mtu na baadaye kuleta wokovu na kumhuzunisha, hata baada ya kuhuzunika na kuumia kwa habari ya uovu anaofanya, basi kupata wokovu baada ya kutubia uovu wake. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ilipohubiriwa Injili ya kweli, walichomwa mioyo, Wengine wakasema, tufanyeje ndugu zetu, tuyarithi, tubadilike, tuwe wema, tuwe kama nyinyi mnavyosema, tuishi kwa namna mnavyofundisha. Wakabadilika na wakawa wema, na wengine wakaokota mawe wakawapiga mpaka kuwaua, wakasema mnatutangazia hukumu na kufanya mioyo yetu iwe na huzuni na maumivu ya muda mwingi. Nirudi tena kusema kwamba kuna watu wa Mungu wananihurumia na mimi kabisa najihurumia, lakini kusudi la Mungu au moto wa Mungu unaowaka ndani, nisipotimiza mapenzi yake, nisipofanya vile ambavyo alitaka, ni moto ambao bora kuumizwa na mwanadamu awezaye kuua mwili tu, lakini ukapata thawabu kwa Mungu awezaye kukuokoa. Ni bora kumwogopa Mungu awezaye kuua mwili na roho kuliko kumwogopa mwanadamu anayeweza kuua mwili tu. Nauliza tena, je, ni halali binti mdogo kupata mabaya, kupatwa mabaya kwa sababu ya kuharibu ndoa za watu, kwa sababu ya umbea na masengenyo? Hilo ni halali? Na ni haramu binti mdogo kupatwa madhara kwa sababu ya kusimama na neno la Mungu? Lipi jema? Mimi nimeona kwamba ni halali kupata madhara ukiwa kwenye njia ya haki. Hata kesho na kesho kutwa ndugu na jamaa wanaweza kaona fahari kusema yule alikuwa ndugu yetu, kuliko kupatwa mabaya kwa sababu ya kuwaumiza watu wengine, alafu ndugu zako, marafiki zako baadaye wakiambiwa wewe unamjua yule alikuwa nani yako, anasema mimi simjui, sijai kumjua, lakini kumbe mlijuana, ila anaogopa kujisema kwa sababu ya maisha yako mabaya uliyoyaishi. Naomba Mungu anisaidie sana. Naomba Mungu anisaidie sana. Na nukuu maneno ya wanaume watatu waliosema Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa tutabaki kwake, tulitoka kwake, tutarudi kwake, na akiruhusu tusiwepo, hamna shida, tunarudi kwake. Akiruhusu tuendelee kuishi ni kwa utukufu wake na makusudi mapana na kwa utukufu wa jina lake. Narudia tena, wapo wanaonihurumia, lakini nakosa neno la faraja kwao, kwa sababu bora kupata mabaya ukiwa kusudi la Mungu, bora kumwogopa Mungu anayeweza kuua mwili na roho kuliko kumwogopa mwanadamu anaweza kuua mwili tu. Niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayepotezwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.